Bana, YouTube channel moja kati ya platform ambazo wasanii pia wanatumia kufikisha kazi zao kwa mashabiki rahisi zaidi. Inawezekana ni audio, lakini pia inawezekana ni video, limradi tu mashabiki wapate kile kitu ambacho walikuwa wakikihitaji. So wasanii wamekuwa wakitumia pia hii platform kama moja kati ya platform kwao za kuwaingizia kipato. Pia tumefahamu YouTube views na count, lakini zile count zinaweza zikabadilika zikawa euro au dola, na ukaenda ukazitoa zikawa za kwako, ukawa unazimiliki na vitu vingine kama hivyo. Ni takriban mwezi sasa YouTube channel ya msanii Ibraah kutoka Konde Gang ilikuwa terminated, yani iliondolewa kabisa na ikawa haipo. Kila ukifungua YouTube yake unakutana na neno "This YouTube account is terminated." So kukawa kuna stories nyingi sana. Mashabiki wa Ibraah kwa ule mziki mzuri ambao wamekuwa wakiufuatilia kila siku watakuwa wana enjoy vipi? Kwa sababu hawawezi kuona videos za Ibraah kupitia YouTube channel yake kutokana na kuweza kufungwa. Lakini good news ni kwamba sasa hivi YouTube channel ya Ibraah imeweza kurudi na CEO wa Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kama Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliwasanua mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alipost ile YouTube channel ya Ibraah ikiwa na subscribers zaidi ya 100,000 na akaisindikiza na caption, "The King is back on YouTube. Let's go. Subscribe now for new banger." So huu ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize mara baada ya YouTube channel ya Ibraah kuweza kurudi rasmi. Sijui unanielewa, lakini Ibraah mwenyewe pia alitumia nafasi hiyo kuweza kuzungumza na mashabiki zake ambao wengi huenda walikuwa na maswali mengi sana. Hii YouTube channel itakuwa imeenda wapi au nini ambacho kilitokea basi kuweza kusababisha washindwe kuona videos kutoka kwenye YouTube channel ya Ibraah. Ibraah aliandika, "Asante Mwenyezi Mungu, asante mashabiki zangu kwa uvumilivu wenu juu yangu. Akaunti yangu ya YouTube nao iko hewani, unaweza kuendelea kuenjoy content zangu na subscribe now. Wiki haiishi, narudi tena. Konde Gang for everybody." So huu ulikuwa ni ujumbe wa Ibraah mara baada ya kuwa na taarifa kwamba YouTube channel yake imeweza kurudi na sasa hivi unaweza kuingia kule na kuangalia videos na vitu vingine, kazi zake na content ambazo amekuwa akizitengeneza Ibraah kwa ujumla. Tunafahamu pia imekuwa ni moja kati ya platform ambazo wasanii wanatumia kuonyesha maisha yao, wala kile ambacho unakifanya kila siku. Kama una content namna hiyo, basi umekuwa unaweka kule, una interact na kukutana na mashabiki zako kirahisi zaidi. Hicho ndio ambacho kinaendelea sasa hivi Konde Music Worldwide. Ulikosa kwa muda gani burudani ya Ibraah, hasa kumwangalia kwenye platform kama ya YouTube, na ulipata pia kero kero gani? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Kwenye kipindi chote hiki Ibraah hayuko kwenye platform kama YouTube. Asante kwa Tecno pamoja na DSTV kwa kufanikisha huu mchongo. Hii ni On Trending.